Unajua hii mambo na hiyo wabunge wa ODM tumeongelea hii for several time. Bwana Raila Amolo Odinga hahitaji mbunge kwa hii rali yake. Wabunge walichaguliwa na wananchi, waende pale bungeni watetee wananchi. Wananchi sio ati wacha wanunuliwe waende wasiende. Raila Amolo Odinga anahitaji wananchi, na wakati wa wabunge walienda wakanunuliwa, nataka nikuhakikishie saa hizi wafuasi wa Raila wameongezeka 1.2 million, wametoka kwa UDA kwa sababu wao watu wa UDA pia wamechoka na hii njaa. Kwa hivyo hao watu watatu wakitoka ama watu wa sita wakitoka, hasara iko wapi? Hasara iko wapi? Unapata wengine watu wenzetu huko wanasema ati hao watu wa ODM ndio ati wao ndio ati wanatafuta weak point ya Raila. Mbunge kama Jalas, watu unatafuta nao weak point ya Raila. Who are you? Wewe ni nani? Unafikiria aje? Theory gani unatumia ukifikiria ati Jalas anaweza leta weak point ya Raila Amolo Odinga? Nani amekwambia? Nani amekwambia Ochoko Dongo huwa waenda constituency anaweza kuleta weak point kwa Raila Amolo Odinga?
Dakika tatu.
Hata Mbadi,
Dakika tatu.
hata Mbadi akitoka ODM saa hii hakuna effect ataleta kwa ODM. Angalia hata Kidero wakati alikuwa hapa Nairobi governor, alikuwa na support ODM na pesa zake, lakini wakati alitoka ODM ikuanguka, na yeye aibu ndiyo alikuja tena akaenda akasimama gavana huku, ameshindwa na mwanamke mama Homa Bay. Alafu mnasema ati wengine ma MP wenye wametoka kwa hapa juzi juzi first time unasema akitoka ODM, fikiria mara mbili ndugu yangu. Hiyo ni ndoto hiyo. Kuna hiyo hata sijui Raila hajawahi shindwa uchaguzi. Hajawahi tangu aanze kusimama, hajawahi. Nani alishinda Raila kwa uchaguzi? Kenya hii nani?
Moi.
Mimi
1970, 1991.
story ya Moi, mimi nimezaliwa kwa wakati wa Moi. Siwezi sikuona Raila amesimama na Moi. Mimi naongelea chenye nimeona mimi nikiwa wai, nikiwa mkubwa hivi.
97 alisimama na Moi.
Kwa hivyo mimi nimekuja nimepata Moi ni president. Na nimekuja kupata mwenye amemtoa pale kwa kiti ni Raila Amolo Odinga wakishana Kibaki.
One minute member.
Kwa hivyo mandugu zangu, Raila hajawahi shindwa kwa uchaguzi. Mwenye anasema Raila anashindwa kwa uchaguzi ni mtu mwenye hajawahi piga kura. Ni mtu mwenye siku ya kura yeye ako kwa nyumba yake ana watch TV anaona vile watu wanapiga kura. Hajui kura ni nini. Namba 5 ya mwisho. Shika hii. Mambo kuhusu KDF kupelekwa bana. Serikali inaitwa Kenya Kwanza. Na hii serikali kusema kweli vitu zenye zinafanyika haijawahi fanyika Kenya. Haijawahi. Ukweli tuseme. Ndio maana walibadilisha hii chama Kenya Kwanza. Maana hii Kenya Kwanza ndio tumeanza kuona saa hii. Sasa wewe KDF wanatolewa pale hadi wanapelekwa kumangana na mwizi. Kwani polisi? Na saa hizi nilishangaa sana Mr. Speaker, nilikuwa nimepita mahali kwa hoteli fulani. Siku hizi mpaka maskari wanachukua hongo kwa hoteli. Kwani hoteli pia ni illegal business, unachukua vitu hongo. Hai, hapana. Hapana Mr. Speaker. Leo nilikuwa nimeenda nimepita mahali nilikuwa nakunywa chai mahali. Polisi anasimamisha gari. Ai, anafinyiwa kwa hoteli.
Njaa kibanda.
Mr. Ruto, Mr. Ruto, Mr. Ruto, Mr. Ruto hapana. Mpaka polisi wanashinda na njaa. Kuna siku mwenzangu alisema hapa mapolisi wanapepeta jiko. Kweli wanapepeta jiko. Hawa watu wanapepeta kwa hoteli.
Summarize dakika imeisha.
Kwa hivyo wapendwa wa Wakenya wenzangu, Wakenya wenzangu, penye imefika ni wewe ujitolee, ni wewe mwenyewe ujitolee kwa security yako wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe ujitolee utafute haki wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe ujitolee kutengeneza mtoto wako njia ya kesho. Lakini ukingoja ati Wacha wengine waende watutafutie, sisi tubaki hapo. Tutaweka alama. Mwenye wanakuja tunaenda na State House tutaweka kwa alama. Tukikuja tukipata una alama, wewe si mwenzetu. Wewe si mwenzetu. Kwa hivyo bwana Mr. Ruto, kwa heshima yako nataka nikwambia kwamba huyu mtu mmeweka kwa CS Kindiki. Huyo mtu anatafuta njia pia ya kupunguza wale watu wa kule, wakati huyu Gachagua, hiyo pia ni game, Gachagua pia anacheza. Hao watu wacha wachezane. Ruto anachezea Gachagua, atakosana na Uhuru, alafu Gachagua pia anataka Ruto akosane na wale watu wa Baringo wakienda huko. Wacha KDF fanyeni kazi, fagia mpaka mtoto mdogo. Fagia yote, fagia. Fagia. Sio ndio serikali kwa wanataka. Fagia yote. Alafu hao watu wahame waende Mount Kenya. Pia utumeni huko wanajeshi. Wafagie. Sisi hatuibangi ng'ombe. Luo Nyanza hatuibangi ng'ombe. Kwa hivyo wapendwa, masaa imefika. Nataka niwakumbushe. Rali ya mwisho ya Mombasa tukitoka hapo niliwaambia mimi mwenyewe vile mnaniona hivi, unaweza niona unidharau. Ndege ya kupeleka Raila Amolo Odinga State House, injini yake inafungwa. Injini ya ndege inafungwa. Ukitaka kujua kuja kwa chemba yangu nakupeleka. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga penye huko, ndege yako inafungwa injini. Ndege inabeba watu watatu. Raila Amolo Odinga, Martha Karua na Wajackoyah. Narudia tena. Ndege inabeba watu watatu. Raila Amolo Odinga, Martha Karua na Wajackoyah. Kalonzo ndiye atapanda ile gari ya Raila, anatembea nayo kila siku. Kila siku wakati sasa yeye anatengeneza njia. Anatengeneza njia akimobilize watu, akiambia watu mkubwa ako juu anakuja. Ako juu anakuja. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, usiwe na wasiwasi, chopa iko.